Tuko mpakani. Huku mpakani huku watu wana tabia kuingia tu na kukaribisha watu zile. Kuna watu wanafanya biashara ya kuingiza watu. Maeneo ya Pongwe kule kuna vijana wanachukua bodaboda, wanapata taarifa kuna watu wana nani si wako mpakani, wanaenda kuwachukua. Nasikia kuna malipo fulani wanafanya. Tumeshakamata watu 6 na bodaboda 6. Sema watu waache kukaribisha, kuchukua au kuingiza watu kinyemela nyemela, na wote ambao tunasema huyu ni mgeni, pengine haeleweki ameingia ingia namna gani, ni vema watu watoe taarifa kwa mamlaka ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ukiacha hatua za kawaida za makosa ya kiuhamiaji, lakini tunataka tuchukue hatua pia kuhakikisha kwamba mtu huyu ameingia, kama ameingia kwa mlango wa panya, je, yuko salama? Pamoja na makosa mengine hayo ambayo mamlaka za uhamiaji zitaendelea kushughulikia, lakini mamlaka za afya na zenyewe zichukue hatua ili tujue mtu huyu yuko salama, si akawaambukiza hata hao watu wa uhamiaji wenyewe wanaoshughulika naye kwa makosa yake ya uhamiaji. Wito wangu ni kwamba kila mmoja achukue hatua, achukue tahadhari, na hatua muhimu ni usafi. Usafi pamoja na tabia zile za kutokumbatiana na kushikana shikana mikono isivyo na mikusanyiko isiyo na sababu, safari safari zisizo na sababu. Yote hayo ni katika sehemu ya kujiepusha. Sisi Tanga tumeweka utaratibu kwamba kila kituo cha kutolea huduma ya afya kuna chumba maalumu cha kuwaweka watu ambao watagundulika angalau kwamba huyu tuna mashaka naye, basi anawekwa pale, madaktari wanaanza kushughulika naye. Lakini vile vile kwa upande wa halmashauri na kwa upande wa mkoa mzima wa Tanga tumetenga eneo ambalo isolation center, kwamba kama watagundulika watu basi popote katika mkoa wa Tanga watakuja pale. Lakini hilo eneo limetengenezwa na halmashauri, liko Pongwe, sehemu moja inaitwa Maradhara. Lakini hapa ndipo mahali ambapo wageni wote wanaotoka nje ya nchi kwa kupitia ama mlango wa upenyo wowote wa kujificha ficha au mlango wote ulio rasmi, lazima watu wote wanakuja kwenye jiji letu. Kwa hiyo upo uwezekano wa kukutana na watu wengi wanaotoka nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa misingi hiyo ni lazima tuchukue tahadhari kubwa. Upo uwezekano ugonjwa ukatoka hapo jirani yetu Kenya. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari. Kama tulikuwa tunakaribisha karibisha watu tu kienyeji yenyeji, ni vizuri tukajua kwamba nani tunayemkaribisha na tuwe na hakika kwamba yuko salama, na kama kuna hati yoyote au kuna mashaka yoyote, basi tuchukue. Ukimuona mtu ana dalili, kwa mfano anakohoa kohoa na piga piga chafya mara kwa mara, ana ugonjwa na homa, ni vyema hata kama yeye hajachukua hatua kwenda hospitali, basi sisi tuchukue hatua ya kuripoti kwenye mamlaka zetu ili mtu huyo aweze kufanyiwa vipimo na tuwe na hakika. Bahati nzuri sisi tumefanya maandalizi yetu ya kutosha. Fanya maandalizi yetu ya kutosha, na we mwenyewe utakuwa shahidi ukiona ukiingia tu pale kwenye lango la kuingia kwenye hili jengo, na ukienda pale kwenye lango la kuingilia kwa mkurugenzi, unaona vipo vile vibuchilizi vile vya kuwekea maji kwa ajili ya watu kufanya usafi kabla hajaingia, kwa sababu inaweza ikatokea kwa bahati mbaya mtu ukakamata kitu, ukakamata faili, ukakamata nini na faili ukakamata na mtu mwingine, ili tuwe na hakika kwamba tuko salama. Unaingia kwenye jengo hili unahakikisha umenawa, kwa sababu katika mawasiliano yetu pamoja na kutokamatana mikono, lakini upo uwezekano ukakamata nyaraka, kwa sababu hili ni katika mawasiliano yetu ya kiutawala, unaweza ukakamata nyaraka. Lazima kuhakikisha kwamba kila mmoja yuko salama. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana management ya halmashauri kwa hatua ambazo wameshachukua.